Yes, tunafahamu mwezi huu wa 8 ulikuwa una heka heka nyingi, hasa birthday za watoto wengi, hasa mtoto wa Diamond. Lakini mwezi huu wa 8 huu kuna mtoto ambaye amezaliwa tena katika familia ya Dangote. Lakini pia tunajua kabisa Zuchu pia amepata mtoto akiwa na Diamond. Lakini tunajua Diamond alipata changamoto ya ndege kutofika kule South Africa kwa mtoto wake Tiffah Dangote. Lakini tumeona hivi karibuni kuna video mbalimbali ambazo zinaonyesha kwamba Diamond yuko kule South Africa kwa ajili ya watoto wake. Lakini pia unajua kabisa mtoto bwana anatamani kuwa karibu na baba, na baba yuko mbali, yuko Tanzania na mama yuko South Africa. Na tuliona Diamond akiwa anatamani sana siku yake ya birthday kufika katika eneo la tukio, lakini alikosa namna ambavyo vya kufika. Lakini tumeona kabisa watoto ambao ni marafiki wake Tiffah wakishangaa kwamba huyu ndo Diamond, hey, imekuwaje? Wakawa wanashangaa, wamepata mshangao mkubwa kumuona mtoto au kumuona baba yake Tiffah. Lakini tunajua kabisa Diamond ni moja kati ya watu ambao wanapendwa sana kwa vijana, anapendwa, wazee wanampenda, lakini pia watoto pia wanampenda. Hili tukio limefanyishwa kuvutia sana watoto hasa kwenye mitandao ya kijamii kuona kwamba namna gani ambavyo Diamond ana damu nzuri na kila mmoja, kuanzia watoto, vijana, pia hata wazee. Lakini pia Tiffah pia amejisikia vizuri hasa kumuona pia baba yake mzazi kufika kule South Africa, kwa namna ambavyo alikuwa anatamani siku yake ya birthday awepo asherehekee naye. Lakini anyway, unajua changamoto za hapa na pale zinasababisha basi tuwe mbali na familia. Lakini kubwa kabisa kuhusiana na huyu mtoto, namna ambavyo amemshangaa Diamond ni kwamba like wow, kumbe ndo Diamond. Ni jambo ambalo watu wengi wamelizungumzia katika mitandao ya kijamii kwamba Diamond ni mtu ambaye ana damu nzuri, hasa pale watoto wanapotamani kumuona, kwa sababu mtu mwingine anaweza akasema kwamba Diamond yukoje, anaonekana vipi, lakini huyu mtoto ameonyesha kwamba kuwa so surprise kuhusiana na Diamond Platnumz. Habari kamili utaipata muda ya saa 7 kamili akiwepo Kelvin pamoja na Shax. Jina langu naitwa Dabonge wa KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.